Usiku ulikuwa mzito. Kimya kilitanda kama pazia jeusi juu ya ardhi ya Uru wa Wakaldayo. Mwangaza wa mwezi ulidondoka taratibu juu ya mahema yaliyosambaa pembezoni mwa mto Frati, ukifunua kivuli cha mtu aliyesimama peke yake nje ya hema lake. Jina lake lilikuwa Abramu, mwana wa Tera, mfugaji mashuhuri na mchonga sanamu kwa miungu ya kale. Lakini usiku ule haukuwa wa kawaida. Kama kawaida, Abramu alikuwa amemaliza kuhesabu mifugo yake, amewapanga watumishi wake na amejifungia katika hema lake akitafakari maisha yake. Mkewe Sarai alikuwa amekwisha lala. Taa ndogo ya mafuta iliwaka kwa upole pembeni, ikiangaza uso wa Abramu uliojaa fikra nzito. Kwa nini moyo wangu hauna amani? Aliwaza. Nimebarikiwa kwa mali, kwa heshima, lakini ndani yangu kuna kiu isiyoisha. Je, miungu hii tunayoiabudu kweli inasikia? Akasimama akavua sanda yake ya usingizi na kutoka nje. Upepo wa usiku ulipiga kwa upole, ukitikisa mitende midogo karibu na hema lake. Mbingu ilikuwa wazi, nyota zikimetameta, kana kwamba zilikuwa macho ya siri yakimtazama. Ghafla, upepo ukabadilika, ukawa mzito, wenye sauti. Abramu akasikia kitu, si upepo, siyo ndoto, bali sauti ya ajabu yenye mamlaka lakini tulivu. Abramu akashtuka, akatazama pande zote, hakukuwa na mtu. Watumishi wote walikuwa wamelala. Abramu, sauti ikarudia, sasa ikitoka ndani zaidi, kana kwamba moyo wake wenyewe ulizungumza naye. Akainua macho yake mbinguni. Ni nani ananiita? Akauliza kwa sauti ya hofu na mshangao. Toka katika nchi hii, kutoka kwa jamaa zako, na nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nitakufanya taifa kubwa, nitakubariki, na jina lako litakuwa baraka kwa wengi. Moyo wa Abramu uliganda, jasho jepesi likamtoka usoni. Akatazama hema yake. Sarai amelala, kila kitu kiko salama, lakini ndani yake kuna mapinduzi. Akaketi chini ya jiwe, mikono kichwani. Nitakwenda wapi? Nchi gani hii isiyoelezeka? Je, sauti hii ni ndoto au kweli? Lakini ndani yake kulikuwa na uhakika fulani usioelezeka, kama moto uliozaliwa ndani ya roho yake. Akasema kwa sauti ya chini, kama kweli wewe ndiye Mungu wa kweli, niongoze. Niko tayari kusikia zaidi. Wakati huo upepo ulizidi, taa ndani ya hema ikapotea ghafla, na Sarai akainuka akiwa na uso wa hofu. Abramu, nini kinaendelea? Abramu hakumjibu mara moja. Aliinua macho yake mbinguni, na ghafla mwangaza mkali ukaangaza anga, ukamulika uso wake. Kisha sauti ile ikarudi, sauti hiyo hiyo, lakini sasa ikitoka angani. Nitakuonyesha ishara, lakini ni wachache wataweza kuielewa. Mwanga ukazidi, Sarai akapiga kelele na Abramu akajitupa chini kwa uso. Wakati alivyojaribu kuinua kichwa chake tena, kuna kivuli kikasimama mbele yake, kimya, kikiwa na mwanga nyuma yake.